Shout out to Diamond Platnumz kwa hii hapo collab kali kabisa, lakini Diamond Platnumz currently yuko pande za Italy na Diamond anaendelea kuonesha thamani yake kwenye muziki. You know Diamond amekuwa ni msanii ambaye ana thamani kubwa sana. Show zake zinakuwa zina gharama kubwa sana UKIMUHITAJI. Pale ambapo unakuwa unamuhitaji lazima uzingatie viwango vya gharama yake. Lakini hapa katikati Diamond ameshafanya show nyingi zile za concert, lakini sasa hivi amekuwa yuko busy sana na zile show kubwa private za maharusi ambazo hizi analipwa mkwanja mrefu sana. Unafahamu last time report ilisema kwamba alilipwa zaidi ya bilioni 2, yani dola milioni 1 just kwenda kuperform chini ya dakika 30, less than 30 minutes ametengeneza more than 2 billions, na hizi ni show ambazo anazipiga sana. Kwa mfano sasa hivi yuko pande za Italy na alionyesha hapa kwamba mitaa ambayo yupo kule, lakini pia akasema kilichonileta as a surprise performer kwa maharusi, maana wananipenda sana. Alafu ukiangalia hii set ilivyokaa hapa, wamevaa black and white, yani wako kama kwenye garden na nini, na Diamond hapa aliperform kwa muda mchache sana, lakini mkwanja ambao umeingia hapa ni mkwanja mrefu mno.
Mkwanja mrefu, eh.
Yes, na hii ni sio Bongo, hii sio Afrika. Italy huko Mnyamwezi kaenda kapiga just dakika chache tu kwa maharusi. Sasa imagine show kama hizi kishazipiga sana na anaendelea kuzifanya sana.